Ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba Sport Club kwenye mafanikio back to back, kuingia robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi kama amekuwa kama watu wanasema kama mwembe wa uani hivi.
Kusema kweli mimi leo nimeumia sana kuona Aishi Manula hayupo. Simba kuna mambo mengi wanayafanya vizuri, kuna mazuri mengi wanayafanya, lakini kuna vitu vingine wanafanya makosa. Wanarudi katika zama za ukoloni na wanarudi katika zama za Uswahili, kitu ambacho Simba alishavuka huko muda mrefu sana. Yaani huwezi leo hii ukamunderrate Aishi Manula hata dakika moja. Aishi Manula alikuwatoa Simba ni mbali sana. Aishi Manula ndo alioleta turning point ya Simba katika michuano ya Champions League. Aishi Manula ndo aliowapa Simba back to back four season ubingwa domestic. Aishi Manula huyo. Aishi Manula kafanya mengi mazuri kuliko baya ambalo pengine amelifanya. Sijaona baya mimi. Lakini baya wao wanaolishikilia ni kufungwa goli 5. Kwani kufungwa goli 5 Aishi alikuwa anacheza mwenyewe? Kwa sababu mwisho wa siku mimi sitaki kuamini kwamba makombe misimu minne waliowapata ni hovyo kuliko Aishi kufungwa 5. Yaani kuchukua misimu minne mfululizo na kwenda robo finali hadi 5 Aishi Manula akiwa ndani ni kitu ambacho ni cha kawaida kuliko hichi ambacho sasa hivi wanamfanyia, either kufungwa goli 5, sababu ndio zinasemwa semwa kwamba kufungwa goli 5 Aishi Manula alichoma na nini, ndio maana labda sasa hivi anaadhibiwa kwa hilo.
Nasema sana.
So to me, hii ni rai yangu kwa viongozi wa Simba. Kama wameamua ku move to professional league, kwa maana ligi ya professional, lakini pia club to professional club. Yaani club kwenda kuwa na professionalism, lazima waondoe makando kando, lazima waondoe vitu vya hovyo, lazima waondoe vitu ambavyo havina msingi, lazima waondoe notions, lazima waondoe minongono minongono. Brother, leo mimi naongea hili kwa sababu pia nimeona kwenye kurasa za Simba mara baada ya kupost ile traveling squad, ile kocha kinachosafiri, Aishi Manula kukosekana, mashabiki wa Simba 100% wameenda kwenye peji ya Simba wamelia kuhusiana na Manula. Wanasema pale respect Manula, respect Manula, yani tumheshimu Manula, tumheshimu Manula. Kama alifanya kitu kibaya na wao wakabaini kweli alifanya kwa makosa, kwamba labda alifanya tofauti na klabu inavyotaka, labda alifanya vitu ambavyo wao hawakuvipenda, labda alifanya against, labda aliwaumiza sana, wangemruhusu tu aende. Azam anamtaka, ana mkataba na Simba, lakini Azam alikuwa anamtaka bado.
Angetafuta maisha sehemu nyingine.
Kuvunja mkataba ilikuwa ina big deal. Azam anamtaka, lakini Simba wao wanasema mpaka amalize mkataba wake pale pale, aendelee kuwepo pale. Sasa tuwaulize nyie Simba, Aishi Manula ni saidia fundi au ni spare ya gari pale Simba? Haiwezekani mchezaji anakaa pale leo Hussein Abel anapewa nafasi ya kwanza, Aishi Manula yuko nje. Kwa domestic goalkeepers, to me hakuna kumkompea na Aishi Manula, never ever. Yaani magolikipa wote wachukue waokote huko, alafu mshindanishe na Aishi Manula, hawafiki hata robo. Kwa achievement, kwa ubora, kwa quality yake, shachukua back to back ile goalkeeper bora. Kwa hiyo Aishi kama hapa Simba mataji manne mfululizo. Aishi kawapeleka Simba robo finali 5. Aishi kashawania tuzo ya goalkeeper bora wa CAF. Alishakuwa amefanya saves nyingi na clean sheet za kutosha. Leo unamchukulia poa. Kwa hiyo wasimnyong'onyeshe, alafu wamemfunga mdomo. Unajua Aishi Manula haongei kitu sasa hivi.
Aongei
Aishi Manula sasa hivi haongei kitu.
kama kapigwa bani.
Aishi Manula kila akihojiwa anatabasamu, anacheka, lakini maumivu yeye anajua ndani kwamba kitu gani kinamtafuna. Kwa sababu asikwambie mtu, unaweza ukaona unanyanyaswa ndani ya nyumba na mama wa kambo. Kwa hiyo huwezi kumwambia baba.
Uwezi ukasema.
Huwezi ukasema sababu baadaye usiku mama akikutana na baba, wewe habari yako hamna.
Shughuli imeisha. Ndio kama ya Manula.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kama umeshawahi kuishi kwa mama wa kambo, huwezi kwenda kutoa shutuma za mama wa kambo kwa baba. Sababu baba atakwambia kwa sababu sio mama yako. Au mama baadaye atasema umeona, umeletea mtoto ananiharibia hapa nyumba yangu. Haya mambo hayakwepo. Kwa hiyo unafungwa mdomo. Kwa hiyo Aishi Manula pia amefungwa mdomo, asiongee chochote. Of course. Ni kama waamuzi walivyofungwa mdomo na TFF na bodi ya ligi.
Wametulia.
Wanavurunda huko, ukiwapigia simu hawataki kuongea chochote. Mnalipwa mshahara vizuri au hamlipwi, hawaongei. Kwa hiyo ndo kama Manula. Manula kila akihojiwa anasema wachezaji walioko Simba ni wazuri. Musa Kamara ni mchezaji bora sana kwa sasa, na mimi siwezi kupata nafasi mbele ya Musa Kamara, na wakati nafasi tu ya kucheza sipati, kwa hiyo siwezi nikajilinganisha. So anaongea very professional na he is already matured. Maturity yake ni hali ya juu. Sasa kama anawapa hiyo Simba hiyo heshima, hawavunjii heshima, why ninyi msimpe heshima yake? Kwa sababu Aishi hajawahi kuwasema Simba vibaya. Sisi tunajua Simba wanamfanyia makusudi, wanamuonea kwamba bana Wewe ulifanya mistake 1 2 3, tulizalilika goli 5. Lakini kwani Aishi alikuwa anacheza mwenyewe pale?
Walikuwepo kina Kapombe
Na kwa nini walimpanga Aishi Manula wakati walikuwa wanajua Aishi anaumwa? Aishi alikuwa hajacheza mchezo wote wa kimashindano tangu aumie. Wanampa ile mechi na baadaye kocha wa makipa wa Simba aliongea Daniel Cadena kwamba hakuwa kwenye mipango Aishi Manula ya dabi. Anashangaa tu kiongozi anapiga simu Aishi apangwe, amepangwa.
kutoka juu
Sasa kama kiongozi wa juu yeye ndo amesema Aishi apangwe, hangaikeni na huyo kiongozi wa juu. Kwanza huyo kiongozi aondoke hapo, hafai kuwepo hapo. Huyo kiongozi hafai?
kuwepo aondoke kabisa.
Yes, Aishi Manula ana tatizo. Sasa kama kiongozi alisema acheze, na hii amezungumza kocha makipa, kwa maana hawakuwa na option, na kati ya Ayub Lakred alikuwepo superb kabisa. Haya, Aishi anafunga goli la kwanza, la pili, wao usimtoe, na unaona hayuko fit mpaka anafungwa zote tano. Huenda Ayubu angeingia angesecure pale, mambo yasingetokea. So to me Simba walifanya wao makosa kwenye ile tano. Aishi Manula wanambebeshea zigo tu, ni mbuzi wa kafara. Lakini kusema ukweli, hicho anachomfanyia ni makosa. Leo Aishi Manula anakuwa kama saidi ya fundi uwanjani. Wameona Kamara kaumia, yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Guinea. Ali Salim yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Morocco. Hapa yuko Hussein Abel. Wakiangalia Feruzi alishampeleka huko. Kwa hiyo wakiangalia kwenye mkoba wana Hussein Abel. Nani atamsaidia Hussein Abel? Abel bado hana experience. Aishi Manula anaitwa njoo mazoezini Bunju, anza kupasha. Of course the guy is so humble.
Kumbe ndo aliitwa pale kwa mara
Yes, anaenda pale anafanya mazoezi Aishi Manula, unaona anaruka, ana stretch, anafanya kila anavyotaka. Lakini wanasema Aishi Manula anaumwa. Jemedari aliwahi kunukuliwa, manager wa mchezaji, kwamba Aishi anaumwa. Sasa Aishi kama anaumwa, mbona tulimuona Ramadhani Cup pale? Anadaka Ramadhani Cup alafu anaumwa vipi? Kwa hiyo Simba wao wamempaki Aishi Manula ili mkataba uishe aondoke. So to me ni kwanza wanamfedhehesha mchezaji, pili wanamdogodesha mchezaji. Leo hii watu wamchukulie tu poa Aishi Manula. Na of course watu watamchukulia poa kwamba Aishi ameisha, na watu wanaanza kujua mapungufu kwamba alisababisha zile tano. Wanamharibia hata brand yake ya biashara. Sababu biashara na mpira, Aishi Manula ni mfanyabiashara sasa hivi ana duka lake Air Manula. Ana duka lake Air Manula Store, Sports Store. Sijui unaelewa? Sasa kama mashabiki wa Simba wakianza kulishwa simu kabla Manula alifanya hiki, anaendaje kununua bidhaa hizo? Kwa hiyo kwangu mimi brand ya Manula inapaswa kulindwa kuliko chochote kile. Heshima ya Manula inapaswa kulindwa kuliko chochote kile. Jana Aishi Manula yuko sub. Angalia katika mechi zote, Kamara yupo, Ali Salim yupo, Abel yupo. Lini Aishi Manula amekata bench? Hayupo. Yaani hata bench tu kumweka pale kama sub haumuoni. Leo hawapo wote, Aishi Manula anapewa ndo option ya pili kwamba ikitokea Abel ameumia, kuna muda Abel aliumia, Manula akasimama akaanza kupasha. Kwa hiyo utaona kwamba Simba wanamfanyia Manula kitu ambacho hakifai. Ile ni kumuhujumu.
wanamhujumu
Wanamhujumu Manula. Kwa kumuhujumu kwa maana wanamharibia reputation yake, lakini pia wanamharibia image, taswira yake binafsi kwamba sio chochote sasa hivi, sio lolote. Yaani Abel ni bora kuliko mimi, Ali Salim ni bora kuliko mimi. Leo anakaa sabu. Okay, kama amekaa sabu kwenye traveling list ya kikosi, why aendi? Asafiri basi. Kamara yupo, Ali Salim yupo, Abel yupo na Manula aende. Unatia beki karibia 8. Nimeona mabeki wameshindiliwa. Mabeki wawili, mabeki watatu kwenye nafasi moja, Kapombe, Duchu pamoja na Kijili. Mabeki watatu kwenye nafasi moja. Huku Hussein Kazi wamemwacha beki wa kati, ameenda na Karabu pamoja na Hamza, alafu beki wa kati hamna. Unaona makosa hayo? Huku wamemwacha Hussein Kazi. Kisa alishawahi kujichoma, alijifunga dhidi ya Yanga.
kwenye ile mechi 2-1.
Bado wanaoshikilia vitu. Hayo ni masuala ya kizamani, huwezi kushikilia vitu vya hivyo, vitu ni vya kizamani, huwezi kushika hivyo vitu kichwani. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Aishi Manula Simba anamkosea. Kwa mtu ambaye anamfanyia hicho Aishi Manula, Mungu atamlipa. Mimi nimeumia sana kusema kweli. Ya, hii naiongea from bottom of my heart kwa sababu mimi ni mpenda michezo, kwenye kweli unasema ukweli. Simba akifanya vizuri nimewasifia sana, lakini kwa hiki ambacho anakifanya to me, wanafanya makosa na wanamfanya Aishi Manula aonekane kipa tu wa kawaida. Wanataka kumstaafisha Aishi Manula sasa kwa sababu hamna kitu ambacho pengine wanamvunjia trust kwa vilabu vingine ambavyo vinamhitaji. Sababu kama kuna vilabu vinamhitaji Aishi Manula leo acheze, anakuwa ni third option au fourth option kwenye klabu ya Simba, it means kwamba hata transfer market value thamani yake inashuka. So kwa nini Aishi Manula hajasafiri na jana alikuwa kwenye sub? So utaona wazi kuna shida kubwa ipo baina ya viongozi wa Simba na Aishi Manula, na it's not fair, sio sawa. They have to put some respect to Aishi Manula. Yani kuweka heshima kwa Aishi Manula sio jambo la ombi, ni jambo la lazima. Brother, Simba wamestruggle, hamna ubingwa. Wanafanikiwa kumpata Aishi Manula Azam, Kapombe, Nyoni pamoja na Boko. Simba wanaanza kuenda pale. Aishi Manula amefanya saves nyingi sana.
Clean sheet nyingi, ashakuwa goalkeeper bora. Leo anaenda kule na wanaenda kucheza dhidi ya Misri na Al Masry. Najua Simba wana kikosi cha kwenda kushinda mechi.
Kwa Al Masry.
Wana timu ya kushinda wanayo. Kamara nimeona ingawa bado hajaimarika sana. Ali Salum anaweza, anayo experience ya kudaka, lakini kwa wachezaji walionao wanaweza wakafanya chochote kwa sababu Simba ina wachezaji wengi wenye experience. Sasa hivi mtu kama Mukwala, Safiri Mukwala na Ateba katika eneo hilo, katika eneo la viungo wote kasoro Omari, ila wengine wote wameenda. Simba wana hiyo experience. Jana wamecheza mchezo wao dhidi ya Bigman, hawajataka kudisplay mbinu zao kwa sababu Al Masry anaangalia sasa kwamba Simba mchezo wao wa mwisho wamecheza na Bigman, wanachezaje? Nani hatari? Maeneo yapi ni hatari? Sasa zile mbinu Simba jana walizificha. Kocha mjanja sana Fadlu Davids. Ficha zile mbinu kwa sababu sasa hivi unajua Azam inaenda mbali, lakini pia kwenye app unaweza ukaona mechi vizuri kabisa. Wanaweza wakajifungia wakasema tuangalie sasa mbinu, lakini Fadlu akawawekea mbinu ambazo sio za kwake. Akawaambia nendeni mkacheze mnavyojua nyie, hakikisheni hamuumii na hakikisheni tunafuzu robo finali. Ndicho alichokifanya. Kiufundi huwezi kuona Simba jana alikuwa bora. Hakuna sehemu Simba alikuwa bora, ukiacha individual player utamuona Joshua Mutale ambaye ndo alikuwa bora.
Man of the match.
Alitakata sana. Anapiga pasi, anachukua mali, mpira akipoteza anaruka anaenda kuchukua, alikuwa very sharp. Ase, yani amerudi Budo. Na Budo kwenye hii michuano ya CRDB Federation imemrejesha mpaka sasa ana assist 2 na goli 2, amehusika kwenye magoli 4. Kwa hiyo utaona ni mchezaji mzuri na nilimuona kwenye mechi ya KMC ile ya mazoezi ya ndani, yeye ndo alikuwa top tena man of the match. Hata mechi iliyopita dhidi ya TMA alionyesha ubora wake. So Budo akiendelea kukaza atakuwa msaada mkubwa. Sio akifika katikati ya uwanja na kati ini anaingia ndani, wanaenda kutengeneza pacha na Jean Charles Ahoua. Wanacheza kama wa playmaker wawili, kama namba 10 wawili, ndio unaona wanapeana, nipe nikupe, mpira ukipotea anachukua anarudisha kwenye njia. Kwa hiyo ameshajipata, amejua namna ya kucheza. Ila Ateba he need to improve. Ateba ndio striker anayotegemewa, lakini anapoteza nafasi nyingi, anapoteza kujiamini, anapoteza target.
Ateba.
Striker ambaye sio hatari. Unakuwaje striker alafu sio fox, yani sio nani, sio mbwea. Mungu amempa miguvu. Mungu amempa energy, nishati ya kutosha. Mungu amempa skills ya kuhold mabeki wawili hadi watatu, lakini halioni goli yule mwamba. Sijajua nani anasogeza goli Ateba akifika golini.
Inasogezwa.
Sijajua nani waga anasogeza goli Ateba akikaribia golini. Ila Ateba ni kwangu ni first choice ya kikosi cha Simba, lakini anatuangusha watu wengi. Kila ukitaka kumsifia anakuangusha uwanjani mpaka afunge penati. Sasa maana yake nini? Dhidi ya Bigman unafunga penati. Yaani wewe ushaiona striker kwenye box unatoa pasi wapi? Ateba anatoa pasi nowadays. Yaani ndani ya box Ateba unatoaje pasi? Ndani ya box weka. Nilikuwa namsema Dube, Dube siku hizi ameacha hiyo tabia. Dube alikuwa na tabia. Anafika ndani ya 18 tena mpa Mzize. Wewe vipi bwana? Heshima striker ni kufunga. Heshima ya baba nyumbani, akisha watoto wanasoma vizuri, heshima ya unyumba inakuwepo. Sasa kama heshima ya unyumba ipo nyumbani, matajiri maisha hapo, mama hakuelewi.
Kweli kweli.
Atatanga tanga. Kwa hiyo hata Simba ili uwe striker bora ni yule ambaye ukiliona goli lenga baba, ukikosa fresh kama Ikpe alivyokuwa anakosa, anaruka anakosa. Kwa hata yeye anabidi kufanya hivyo. Sasa eti anataka atoe pasi, pressure imeshamuingia, anateseka. Sasa jana Mukwala kaingia kamuonyesha style ya kucheza. Anaenda huku na huku, huku na huku, anawakosa, amerudi. Ndio inayotakiwa. Unashtua shtua, yani striker kazi yako unatakiwa kipa asiwe na utulivu. Kila saa umepiga vuu inapita. Kila saa vuu. Sasa wewe mara unadeka deka, striker hutaki kudeka. Ile chuma ina anadeka sana, anapaswa kuwa serious sana.
Kwa hiyo Ateba anadeka.
Sababu ndo anategemewa sasa. Imagine amefika hadi CAF Confederation finali na Usma. Kwa yeye anapaswa ile experience yake ya Shea na Simba. Ameitwa hadi timu ya taifa Cameroon. So anapaswa kuimprove sana katika eneo hilo. Unafika nje ya 18 jaribu piga. Fika nje ya 18 jaribu piga, ondoka na mabeki, pigwa kiatu, dondoka penalty fresh. Stop play. Kwa kama Mayele ndani ya 18 kuweka. Kwanza sasa kaondoka na watu, akaondoka watu afa kuweka vile vile. Kuwa kama Ateba hivi, kuwa kama Kagere, Bull Striker, Kagere kwenye ubora wake. Leo hii mimi bwana nakwambia hakuna striker leo fikia ubora wa Kagere. Hata huyo nani, Mayele agusi. Kagere kwenye ubora wake kafunga goli 23 hadi 24 kwenye msimu. Sasa mtu gani yule? Kwanza alikuwa anahakikisha ikipigwa labda Jean Charles huwa amewasha zile rebound zote, Kagere alikuwa anaziwahi, anahakikisha ule mpira utatemwa, nitafika nitaweka. Amefunga nyingi sana za hivyo. Haya, juzi Kibu alipiga kwenye timu ya taifa, alipiga mashine Yusuf Bonu. Anarudisha ule mpira punch, maana ule mpira kwa moto. Kibu alipiga mti ule. Sasa Charles M'Mombwa naye anataka kujikaza akapaisha. Lakini pale Kagere anaenda anachungulia, anaangalia umeka wapi, anaweka na press. So hivyo ndivyo ambavyo striker clinical top striker anapaswa kuwa hivyo. So Ateba bado anapaswa kuimprove katika nafasi zake. Jean Charles Ahoua hakuna explanation.
Ndio mchezaji bora kwa sasa kwenye ligi yetu, mchezaji ghali zaidi kwa sababu mpaka sasa goli 19. Kwa hiyo hakuna wa kumfikia. Najua Ateba nani Mpanzu jana hajaumia. Jana aliguswa tu kidogo, kocha akaona bana njoo ukae usije ukavunjwa, maana wamekupania wanakuja watatu watatu.
Akampumzisha.
Wameshaambiwa huko sijui na wazee gani kwamba ukimkaba Mpanzu utapata jina. Wazee wa Ilulu washamwambia wala ukimkaba Mpanzu utapata maisha. Wao wakawa wanaenda wawili watatu watoto kina Ali Ali wanafika uvunguni vup. Sasa Mpanzu akaona nisije katolewa mguu akatoka zake, lakini Mpanzu yuko sawa, hajaumia. Kwa hiyo Simba wameenda na full squad, ila tu waboreshe kwa Manula, warekebishe. Hapo ndipo ambapo mimi na kinyongo. Ila kwa Simba kushinda dhidi ya Al Masry, Simba ni giant. Yaani Simba dhidi ya Al Masry, Simba ndio kama giant, top giant, alafu Al Masry underdog.
Giant.
Sababu Al Masry hata nafasi ya 20 bora hayupo kwenye renki za CAF. Anacheza 28 30 huko. Simba nafasi ya 6. Na Simba ameenda robo final back to back, ameenda nazo 7, 6 tayari ameshafika CAF Champions League, 4 2 za Confederation. Kwa hiyo ukiangalia hizi back to back za Simba hizi zinawashangaza wao wenyewe kwanza. Hii Simba ya namna gani? Na Fadlu ambaye anashinda ugenini na nyumbani. Al Masry ana mambo mengi sana ya kufanya, lakini Simba asichukulie poa, sio mchezo mdogo kwa sababu Masry anaendaga makundi mfululizo, anafika makundi mfululizo yule. Lakini kingine Masry ashamsoma Simba, anajua namna gani anamkamata. Kwa hiyo lazima waende kwa tahadhari, washinde hiyo mechi. Wakishindwa kupata matokeo watoke hata sare. Wakipata sare ya bila bila kwa Mkapa pale wanakuja kummaliza vizuri kabisa. Ila mimi naamini Simba anaweza akaenda kuokota ushindi pale ugenini.
Kesho.